Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama nilivyokuambia toka mwanzo wakati naanza kwamba siku ya leo tuko kwenye uzinduzi wa movie tatu kali kweli kweli. Sio movie, ni series by the way. Sasa nimekuwa nazungumza na characters mbalimbali kutoka kwenye tamthilia, lakini kitu kizuri zaidi nimekutana na Nana. Nana tumemfahamu kupitia video vixen, lakini leo tunamuona kwenye series. Kwa hiyo kuna mengi anaweza akatudodosea mambo.
Poa.
Mpendeza.
Asante.
Mbona kinyonge yani?
Hamna.
Upo kwenye movie inaitwa Tandi, umecheza kama nani?
Tandi. Nimecheza kama msichana mmoja ambaye ana mtoto wake mdogo na mume wake ni msumbufu msumbufu sana. Yaani unajua wale wanaume wenye mambo mengi, huku ana familia, yes nyie. Huku ana familia, huku anatoka nje, anaondoka nyumbani, yani hivyo misukosuko mingi sana.
Wewe umeigiza maisha yako kweli?
Hamna, sio maisha yangu kweli.
Sisi tunaufahamu kupitia video vixen, tunakuona kwenye video mbalimbali. Vipi, mbona huko?
Unajua dili kama hili likitokea sio la kulipotezea ndugu yangu. Na pia vile vile nilikuwa natamani sana kufanya series. Kwa hiyo nilipopata hii chance nikaona kama ni golden chance kwangu, nikaamua nifanye tu. Alafu nimebahatika kufanya na msanii mkubwa wa Bongo Movie, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kwa hiyo humo ndani unalia mama mama, unalia sana.
Amna, sio kulia ile, yani dem fulani hivi yuko very serious, alafu yani ni mtu ana panic mara moja.
Kwa hiyo humo ndani una emotional nyingi sana. Series hii maybe inaweza ikawa ndo movie yako ya kwanza kabisa. Ugumu ulikuwa wapi wakati ndo unaanza sasa kuigiza?
Ugumu ulikuwa sio ugumu sana, lakini kuna ugumu wake kwenye kushika script. Ndo nilikuwa naona ugumu, lakini baada ile scene ya kwanza ya pili basi nikawa nishazoea tayari. Ndio maana hiki kitu kikaitwa acting.
Maana yake nini?
Eh?
Inaitwaje?
Acting. Yes.
Wewe umeigiza.
Yes.
Haujaishi uhalisia.
Eh?
Haujaishi uhalisia.
Yaani nimeishi uhalisia, lakini uhalisia wangu ni wa kuigiza. Sio ulivyoniona humu ndani ndo niko hivyo hivyo, no. Yes.
Mimi nakufahamu muda mrefu kwa kuangalia kwenye videos, tunakutana sehemu tofauti tofauti. Though unaweza kawa unifahamu kwa sababu mimi ni mtafutaji wa habari. Wewe ni msichana ambaye naweza nikasema muda wote unaonekana ni mrembo kwa sababu kazi yako inataka uwe mrembo. Urembo tunamaanisha uwe you look good and by the way. Una mtoto saizi lakini bado una mtoto, una mtoto, una mtoto.
Unanilazimisha.
Actually tunaona
No. Mmeona wapi?
huko huko.
Wapi?
Lakini si yupo mtoto.
Wapi mmeona? I just need to know mmeona wapi? Sina mtoto and I never post that shit. Sina mtoto na
Kuwa na mtoto you can say shit.
ni shit wao wanaoposti, kwa sababu kama mimi mama mwenye mtoto sijaposti, wewe ni nani uende ukaposti? Yes, wewe ni nani ukaposti? Alafu kitu kizuri au kibaya, hawamposti huyo mtoto anaosema ni wa kwangu. Wanachukua watoto wa watu wanawaposti, zile lawama zinakuja kwangu.
Kwa nini?
Mtu anani DM like, wewe dada unamposti mwanangu. Ningekuonyesha message ambayo nimetumiwa Snapchat na mkaka fulani hivi, kanitumia picha ya mwanae na screenshot. Ananiambia huyu ni mwanangu Nana, how dare unamposti mtoto wangu? Nikamwambia sio mimi, that's a fake account.
Kwa anakufanyia photoshoot au
Photoshoot anafanya.
yani wanazichezea picha?
Sasa sijui wao, yani wewe kama wewe uwe na mtoto afu mimi nije kuiba picha za mwanao niwe na post niseme ni mwanangu mimi.
Kwa nini wanafanya kwa Nana sasa?
Sijui ni wao. Unajua kuna njia nyingi za kutafuta pesa eh? Yule akaunti yake anavyoendesha vile matangazo mingi anapata pesa pale pale, ananitia mimi kwa anapata pesa kutumia mimi.
Una mtoto?
Hapana. Wewe unavyoona mimi nimezaa? Hebu niangalie vizuri kaka. Sasa alafu anasema nimejifungua mwezi uliopita. Mtu ambaye hajifungua mwezi uliopita yuko hivi?
Lakini mara ya mwisho nilikuona ulikuwa na kakibendi.
Umeniona wapi?
Hivyo hivyo kwenye mitandao. Na ni Nana huyu huyu.
Umeniona wapi? Umeniona wapi?
Kwenye mitandao.
Mitandao nimeposti picha mimi nina kibendi.
Mimi niliona kibendi kabisa pap pap.
Zile picha ni za muda mrefu we kaka. Kibendi toka siku ile mpaka leo mimba gani usozaa?
Sasa una mtoto tayari?
Sina mtoto bado, labda nishike mimba nyingine. Au labda ilitoka utajuaje?
Lakini yupo wa nyuma.
Sina mtoto jamani, sina mtoto. Na hata kama nilikuwa na mtoto ni wa kwangu. Sitaki kumuingiza mwanangu na haya mambo, yanatosha.
Basi anazima kamera, unaye?
Sina.
Kwa nini?
Sina mtoto, siwezi kukubali, sina mtoto.
Hauonekani saizi.
Ndo Ndio nasema hata kama wanione wasinione.
Umezima kamera baba?
Usisi imewasha, mimi sina mtoto.
Okay. Kwa nini unakataa una mtoto? Labda una wish kuwa na mtoto?
Na wish, napenda sana.
Toka umefanya video ya mwisho na Rayvanny nakumbuka ilifanya watu waanze kukuzungumza kwa namna nyingine. Though ushafanya na watu wengi videos. Kwa nini ulipofanya na Rayvanny mambo ndio yakawa tofauti kidogo kwako? Yaani watu wakawa wanakuzungumza kwa namna mbaya zaidi.
Kwa hilo mimi sijui kwa nini. Labda kwa sababu tulifit kwenye ile video, tulipendeza, ya hivyo.
Mlienda?
Ah, hilo unalisema wewe.
Hii tattoo inamaanisha nini?
Hebu yani mbona unanichimba sana?
Hamna. Yaani mimi nafurahi kuongea na wewe.
It's just a tattoo. It's just a tattoo, ni mchoro tu. Asante.
Sio nani hichi kitenge?
Kuna fundi wangu mmoja anakaa kule maeneo ya nyumbani ndio huwa ananishonea nguo.
Anaitwa nani?
Haya, yani sio fundi kana.
Tumpe shavu.
Anaita fundi nguo. Simjui. Makeup nimefanya kwa Zurati siku zote napofanya pale pale.
Ni rafiki yako. Anakukopesha.
Eh?
Anakukopesha makeup.
Sijawahi kukopa wewe. Sijawahi kukopa.
Lakini Nana anaonekana mpole. Nikajua utaniambia ukweli wote.
Nimekwambia ukweli, ukweli gani hujaridhika nao?
Nikwambia mimi kuna wadaku kama 10 wananiambia Nana na mtoto, Nana na mtoto. Ah, nikasema nyie msinitanie mimi Nana nitaonana naye.
Hamna. Hivi mimi niwe na mtoto afu P-boy msafi asinani asipost. Si unajua P-boy msafi? Yule ndo ana background zangu zote. Asipost. Mimi nimezaa, asipost. Nimetoka 40, asipost. Eh?
Kwa nini ana background zako? Au una manyamanyama ya nyuma huko ambao unatuficha?
Hamna manyamanyama yoyote, hakuna.
Lakini mpenzi unaye.
Mimi ni mwanamke. Kwa nini nisiwe na mpenzi? As you see me, ni msichana mrembo, najiamini, mzuri na kila sifa. Kwa nini nisiwe na mwanaume? Eh? Kwa nini nisiwe na mwanaume?
Hataki mtoto size.
Unataka nini kwani?
Nataka mtoto. Kama anashindwa kusema mtoto basi mimi ndo inabidi ubebe mtoto wangu kama anashindwa.
Hataki. Akija atanipa mtoto.
Au wewe ndo hutaki.
Wewe, kuna mtu anakataa mtoto?
Kwa sababu siku hizi una labda nilikuwa naongea na mdada mmoja hivi naye ni modo. Akawa ananiambia kwamba mamodo wengi waga hampendi kubeba kuzaa watoto kwa sababu mnahofia mionekano yenu itapotea.
Hamna, mtazaa tu.
Mimi nasubiria. Labda neno la mwisho sasa kuambia watu kuhusiana na hii movie.
Mi nashukuru sana kwa kupata hii fursa na nitaitumia vizuri kwa sababu aliniona mimi basi wameona kitu ndani yangu. Kwa hiyo nitaitumia vizuri, waiangalie, inaonyesha sinema zetu. Yeah.
Anazima kamera. Na sketi wewe ndio ulisababisha Rayvanny aachane na mpenzi wake. Amezima kamera.
Ehe.
Nasikia wewe ndio ulisababisha Rayvanny aachane na Fame.
Mi sijui.
Kweli?
Yeah.
Haya, bye.